Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye peji yake baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amemrarua Priscilla kwamba ni kama amekurupuka kuolewa na Juma Jux. Mange Kimambi anasema ni muda mfupi sana Priscilla kajuana na Jux na kufanya hayo maamuzi ya yeye kuolewa na Jux, ambako Mange Kimambi ameposti na kusema nawatakia heri maharusi, ndoa njema, ila da watoto wa siku hizi unaolewa na jamaa umemjua siku mbili. Sasa maoni ya watu hapa ni mengi kwelikweli, watu wanamsema Mange Kimambi kwamba haeleweki ni kitu gani ambacho anataka, kwa sababu kila siku aga anamcheka Zuchu kwamba amechezewa kwa muda mrefu, wanamuita king'ang'a na nini, na Priscilla ameolewa baada ya muda mfupi. Mange Kimambi anasema ni shida pia. Sasa yuko wapi? Kama huyu hapa anasema kwamba bahati na kujaga mara moja, chelewa chelewa utakuta mwana si wako, uchunguzi tuwaachie serikali. Kwa sababu kwamba sie wa kwenye subscription naona kama hamna kitu tunapata. Okay. Kwa sababu kwamba bora hao wa siku mbili dada, hao wa uchumba sugu ndio hawaoi kabisa. Unashangaa unakaa na mchumba miaka 7 alafu anakuja oa hao wa kukutana nao siku mbili. Huyu akasema pia kwamba hata nusu saa naolewa naye. Anasema kwamba uchumba sugu unaleta sonona. Akasema kwamba kikubwa maelewano tu. Wanajuana toka shule na wanakuja kuachana, tuwaombee heri. Huyu akasema pia kwamba nilijua na men siku moja tu. Mpaka sasa nina miaka naye 7. Kwamba nilijuana na men siku moja tu na mpaka sasa nina miaka naye 7. Akasema kwamba huyo mzungu wako wewe ulimjua miaka 10 nyuma eh? Anasema eti dada Mange. Huyu akasema kwamba bora analiwa zake kiharari hawazini. Kama jamaa anasema kwamba kama jamaa akiamua kumwacha basi, ila muhimu alikuwa hazini naye. Yakasema kwamba you are funny, anasema so they should have counted for 100 years. Yakaja akasema pia kwamba niliolewa mwanaume tunajua kwamba niliolewa na mwanaume tumejuana kwa miezi 4 tu, hadi leo nipo na ndoa yangu miaka 10 sasa. Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba hakuna formula kwenye haya mambo wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba zamani mlikuwaga mnaolewa kwa picha tu na kutajiwa jina. Anasema si bora hawa siku mbili wamejuana. Kwa sababu kwamba heri siku mbili manake utakuwa haujatumika sana. Kwa sababu kwamba si bora siku mbili kuliko kukaa na mtu miaka 6 hata ndoa ya kusingiziwa tu hakuna. Anasema kwamba unang'ang'ania baraka za Bwana ila wapi unaachwa. Huyu akasema pia kwamba tunachoomba atulie tu, alee mke wake, sio baadaye aanze kufunguka kama Benipo. Anasema kwamba tutampopoa mawe. Binadamu bwana jema hamna kabisa. Kaolewa haraka mnasema, wangekaa mungesema Jux ni playboy anamchezea. Akasema pia kwamba watu wanakaa miaka 10 kwenye ndoa mahusiano, kwamba watu wanakaa miaka 10 kwenye mahusiano, ndoa inaenda kuvunjika honeymoon. Anasema haya mambo bwana, anasema kwamba muda ukipata wa wiki moja wewe funga naye tu muishi. Akasema kwamba siku hizi ndoa ni ajira kwa hawa wadada zetu. Anasema kwamba achelewe akose nafasi. Changamoto za kazi atapambana nazo akiwa kwenye ajira. Akasema kwamba ndoa ya siku mbili ni nzuri sana, mnakuwa wapya. Anasema kwamba ulitaka waishi kwenye uzinifu, Allah aidumishe ndoa yao. Akasema kwamba kwa hiyo mtu akikupenda na anataka kukuoa kwamba usiolewe kisa nini? Hebu mwacheni bwana. Anasema kwamba nafasi umezidi kwamba anasema kwamba hebu mwacheni bwana, wewe umezidi bwana, mwanadada mwenda wazimu sana wewe, kukatisha watu tamaa, utakufa kifo kibaya mwehu wewe. Yakasema kwamba ndo naamka jamani, mimi kuna nini? Kwa sababu kwamba Zuchu hajaolewa mnamsema kutwa na kashifa tele kumtolea Maneno machafu, utadhani ninyi ndo watoa riziki za ndoa. Sasa huyu Mungu kamjali akaolewa, mnamsema tena pia. Hivi binadamu bwana mkoje? Mange Kimambi umeanza vizuri tu, lakini hapo mwishoni umeharibu sana. Halafu na machozi juu. Kwa nini lakini? Anasema kwamba unajua hii kapo ni pendwa kwa Tanzania na Nigeria kwa sasa. Furahi na sisi hata katika hili jambo dogo. Yakasema pia kwamba huenda anajua familia yake itamuokoa maana wameridhia. Anasema kwamba ila mtoto sasa uoi. Huyu akasema pia kwamba Mange Kimambi umeamka. Anasema kwamba nisubiri na mimi kujuana hata siku moja tu, kikubwa anahema. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa dada wa taifa, tukikaa bila ndoa unatuita ving'ang'a, tukiolewa chapchapu haraka haraka unatusikitikia, mbona haueleweki? Mange Kimambi kweli haeleweki kabisa, hata mimi naunga mkono. Huyu akaja akasema kwamba ni jambo la heri, kila kitu Mungu ndo hupanga. Huyu akaja akasema pia kwamba hii ndoa imekosa adabu au masharti ya ndoa nini? Kidini alipaswa atangaze kumsilimisha kabla ya kutangaza harusi, kisha kama ni ndoa yenye heshima alipaswa JUX ndio asafiri aende akabebe jiko huko Nigeria kwa binti, na sio mke na familia kumfuata bwana kama vile wakimbizi. Kuna mengi muhimu. Anasema kwamba hii ndoa imelack, ila kama ukweli upo au uongo wanaujua wao mwenyewe kwamba wenyewe wahusika, but kwenye public hii sio ndoa ya maana. Kumekucha.